Cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata Sabato ilipokuwa imekwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe. Yesu alikuwa amewekwa ndani ya kaburi, na yeye mwenyewe alishasema, baada ya siku tatu nitafufuka. Unabii ulitangulia kusema atawekwa kaburini siku tatu, na baada ya siku tatu atafufuka. Hivyo ndivyo ilivyowekwa. Sasa kwa nini kuna walinzi wanaotaka asifufuke? Ninakuja kujua ni sawa na vile wewe baada ya kuokoka, yako mambo mengi ambayo Biblia inaahidi juu yako. Na hiyo sio Biblia tu, ni Mungu anaahidi. Lakini kama ilivyokuwa wakati wa Yesu, kukawa na walinzi kuzuia asifufuke. Na hata alipofufuka wakalazimishwa kusema uongo. Ni kuonyesha ya kwamba iko roho inayokataa wewe usiwe vile ulivyotakiwa kuwa na Mungu baada ya kuokoka. Iko roho inayokataa yale mafanikio unayoahidiwa yasionekane, inataka yasionekane. Iko roho inayokataa kwamba huo uponyaji ulioambiwa utaupata unapomwamini Yesu usionekane. Iko roho inayotaka watu waamini wokovu wako si chochote, maana ni walinzi. Kila kunapotokea jambo kabla halijatimia, hao walinzi wapelekea taarifa wasiokupenda, wenye nguvu ya kuharibu mambo yako. Hao wanaitwa kwa Kiingereza monitoring spirits. Hao kwa lugha yetu ya kawaida tu ni roho za kichawi. Unajua wachawi kwa roho walizozituma kinyume na maisha yako hutambua kila siku jambo jema linapotaka kutokea, na wakafanya mambo ya kuzuia. Hivi unajua kuna watu wengine mpaka watu wanataka kuja kutoa mahari nyumbani, hizo roho zinaharibu. Mpaka umeenda kufanya interview, hizo roho zinaharibu usipate kazi. Mpaka umeshapata kazi, hizo roho zinaharibu kwa kutengeneza mazingira kwamba hilo shirika wameahirisha shughuli zao mpaka mwakani, kwa sababu ni roho zinazopambana na hatima yako. Zinaitwa monitoring spirits. Zinaangalia kuna jambo gani zuri. Baada ya wiki mbili kutakuwa na hiki, linatengenezwa jambo la kuzuia. Mabaya ndiyo yanaharakishwa kujie. Ni kama walinzi waliolinda kaburi la Yesu asifufuke. Hatutaki kabisa afufuke. Sasa hizo roho unapaswa kuzipiga kwa nguvu ya ufufuo. Kama siku ile Yesu alipokuwa anafufuka, wakafanywa kuwa kama vile hawapo. They were rendered powerless. Walikuwa wamefanywa kama jiwe. Wapo, lakini wamekuwa kama jiwe tu, hawawezi kuzuia chochote kuhusu ufufuko wake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho nyingine unaweza ukaielewa. Wakati Paulo anahubiri eneo linaitwa Efeso, alikuweko binti mmoja aliyekuwa na pepo la utambuzi. Lile pepo la utambuzi lawezwa kutajwa pia ni moja ya roho hizi ngojezi, roho ngonjezi zinazolinda kwamba mabaya tu ndio yakupate, ila mazuri kamwe yasikufikie. Ndivyo ambavyo walifanya kwenye lile eneo ambako Paulo anahubiri. Wanahubiri, wanahubiri, zile roho ziliwaingia watu wa eneo lile wampige Paulo. Na lengo la kumpiga alikuwa tu kumpiga, ilikuwa ni kumuua. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa hajamalizana naye, alimuokoa na Paulo akaenda kuwekwa gerezani. Lakini unaona kilichotokea. Paulo na Sila wakiwa wanasifu usiku wa manane na kuomba, malango ya gereza yalitikiswa, minyororo ikafunguka yenyewe na milango ikafunguka yenyewe. Na yule mlinzi aliyekuwa na walinda akatafuta kujiua. Yule mlinzi ni mwakilishi wa mamlaka iliyokuwa imemkamata Paulo. Kutaka kujiua ni kuonyesha kwamba Paulo na Sila wamepata nguvu na mamlaka dhidi ya roho zile. Historia inasema kati ya makanisa ambayo Paulo alianzisha, kanisa la Efeso lilikuwa ndio kubwa zaidi. Lilikuwa na waumini 150,000 na mchungaji wake alikuwa Timotheo. Si ajabu Timotheo alipelekewa maelekezo mengi mno ya jinsi ya kuwachunga wale watu, kwa sababu pia alikuwa bado kijana tu, lakini akachunga watu 150,000. Kuchunga watu 150,000 wakati hakuna eneo la ibada halikuwa jambo dogo. Walikuwa wanakusanyikia kwenye nyumba za watu. Ilibidi apate watu aliowaita wazee waliowasimamia hao watu kwenye nyumba moja baada ya nyingine. Na hao wazee yeye alikuwa anakutana nao mara kwa mara kuwapa vitu vya kwenda kusema kwa hao, na akawa anapita kwa namna ya mzunguko. Alikaa eneo lile, mapokeo anasema, kwa miaka 2. Lakini kabla ya hapo ilibidi roho zinazolinda mji ambazo hazitaki wokovu uje kule ziwaamshe watu kupambana naye. Na kama sio yale maombi walioendelea kuyaomba, basi mission yao Efeso ingelishindikana. Kwa nini? Kulikuwa pia na huyo anayeitwa Diana, ni mungu mke, wengine walimuita Artemi. Ni mungu mke aliyekuwa na miliki Efeso. Kwa lugha nyingine, kutoka kwenye hiki tulikuwa tunajifunza juzi, ilikuwa another territorial demon spirit. Ni pepo linalolinda, linalokamata, linaloshika eneo. Na watu wa eneo lile huwa wanaliabudu. Anayetaka kupata watu kwenye kura awe mbunge, unalitolea sadaka. Anayetaka udiwani, unalitolea sadaka. Anayetaka pesa, unalitolea sadaka. Haya mambo msidhani ni mchezo, yapo. Mtumishi wa Mungu Yonggi Cho kwenye kitabu chake kimoja nilisoma, anaelezea jinsi ambavyo akiwa Korea ndio anaanza kanisa, bado lina waumini wachache, na ni bado kanisa maskini, na bado hawana hata jengo, wanakutanikia kwenye hema.
Mungu alimpa kuwa anaomba kila mara, na kuna kipindi akaamua kufunga na kuomba. Akiwa anafunga na kuomba, ndipo kuna siku alimkamata mkuu wa giza la anga juu ya Korea, ambaye alidhihirika kwa namna ya nyoka mwenye sura ya mwanamke mzuri sana. Ni nyoka mwenye sura ya mwanamke mzuri mno. Akiwa kwenye maombi na amefunga, kuna siku karibia asubuhi alizimia. Haikuwa kulala kwa sababu alikuwa macho, ila akazimia. Katika hali ile akawa kama vile anaota, akaonekana mwanamke mwenye sura nzuri sana, anatabasamu, amevalia vizuri, anamwambia, wewe Yonggi Cho, anaitwa Paul, Paul, kwa nini unanitesa? Kwa nini unanisumbua? Kwani unachotaka ni nini? Unataka watu? Unataka nini? Unataka utajiri? Unataka nini? Chochote unachotaka mimi nitakupa, kwa maana Korea ni yangu. Pepo linazungumza na Yonggi Cho, lakini kwenye hayo maono limejionyesha kama mwanamke. Lakini alivyokuwa anaangalia, anaona kama vile kuna kitu kinafichwa. Huyu mwanamke mzuri hana miguu kama mwanadamu mwingine, ni nyoka tu aliyesimama hivi, kiwiliwili cha mwanadamu, lakini kama vile naona huko nyuma kuna nyoka. Akasema, siwezi kuwa na wewe, maana alimwambia ukitaka hii Korea mimi nitakupa, unataka watu au mali mimi nitakupa, ila tu uwe mpenzi wangu. Anaongea kwa sauti nzuri ya kimahaba, lakini ni maono, ila ni maono ambayo unaona kama vile ni kitu halisi. Ndipo yeye akasema, kwanza mimi nimeoa, mimi nina mke, siwezi kuwa na mke mwingine. Lakini kitu cha pili, hata kama ningetaka kusaliti ndoa yangu, singekuwa na wewe wakati wewe sio binadamu, wewe ni nyoka. Siwezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na nyoka. Ndipo yule mwanamke akageuka sasa kuwa joka kweli kweli, amekasirika, akaanza kupambana naye, anapambana naye. Mara nyingi sio kila ndoto ina nguvu na kwamba ina ukweli wowote, ni picha tu ambazo ubongo wako unatengeneza. Maana ubongo wa mwanadamu una nguvu nyingi na mambo mengi. Sasa usiwe una mind kila ndoto, lakini ziko ndoto ni kitu halisi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu mambo yale unayoyaona kwenye ndoto au kwenye maono, ulikuwa macho lakini ukawa kama umelala. Inaitwa kwa Kiingereza trance. Ulikuwa kama vile umelala, lakini unajua kabisa wewe unajijua niko macho, lakini ghafla tunajishangaa umekuwa kama vile umelala. Hiyo inaitwa trance. Ni kama vile umezimia, ni kama vile umelala katika hali ya hapo katikati. Sasa akawa anapambana na pambana na pambana na pambana na pambana na lile joka. Akiwa anapambana, ikafika hatua akaliua. Ameliua, amechukua sasa fimbo kulitoa hilo joka nje. Kwenye ndoto anaona watu wanatoka mjini, watu wengi kuja kanisa. Na hapo hapo ndipo aliposhtuka.
Ameshtuka akajikuta amechelewa, kwa sababu alikuwa anakaa hapo hapo kanisani kama vile mimi ninavyokaa, na saa ya maombi imefika. Sasa yeye amechelewa ya maombi ya pamoja sasa kanisani. Walikuwa na maombi ya asubuhi. Anatoka nje, akabidi tu avae haraka haraka kinamna namna. Anatoka nje, kila alichokiona kwenye maono kinatokea halisi. Kuna watu wanatoka mjini, ni watu wengi. Akaanza kuwa na hofu kwa sababu watu wale walikuwaga na tatizo la kuchoma makanisa, walikuwaga na tatizo la kupiga wahubiri. Mpaka leo Korea, India, kwenye dini hiyo ya Buddha huwa wanafanya hivyo kama wanavyofanya Waislamu. Kwa Mkristo wanakupiga tu, wanakuua. Kama mngekaa upande huu ningefurahi, wapendwa wangu. Wote mlioko huko mngekaa huko, nitafurahi sana. Njoni tu, bado kuna maviti mengi yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoona hivyo akajua wanakuja kufanya nini? Kuchoma kanisa. Lakini alivyoendelea kuangalia na wale wasio wanaendelea kusogea, akamwona mama mmoja na watoto wake watatu ambao alikuwaga anakwenda kuwaombea. Watu mnaofanya huduma mnajua kuna watu tunawaombea unadhani huna upako. Unaombea unadhani nguvu ya Mungu imekuacha, kwa sababu unaomba huoni chochote. Kwa na wao akina Yonggi Cho walimwombea sana huyo mama, alikuwa amepooza na watoto wake wote watatu. Mwanamume hayupo, wako wenyewe. Na kwa sababu hata ndugu hawapo, wao walikuwa wanaenda wanawaogesha, wanasafisha nyumba yao. Maombi ya kuwafanya wapone ni kama yanashindikana, lakini wanaendelea kuwaombea. Kumbe usiku ule wakati Yonggi Cho anapambana kwenye maombi mpaka lile joka linamtokea, wao kule nyumbani kwao wameona Yonggi Cho anawatembelea kuja kuwaombea tena. Alipokuja na wawekea mikono, wakainuka. Wakainuka. Ndio saa ile ile yeye analiua lile joka. Unaelewa ninachosema? Ndio saa ile ile analiua lile joka. Kwa maana hiyo, hizo hali walizokuwa nazo na madhira yao ya kiafya na madhira yao ya kifamilia yalitokana na utendaji wa hiyo roho inayomiliki Korea nzima. Ni kama vile Paulo alivyomuondoa yule pepo wa uaguzi. Biblia King James inatumia neno python spirit. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 16. Kwa hiyo ilikuwa ni pepo la chatu. Kuna mapepo hudhihirika kama viumbe na mojawapo ni nyoka. Kwa wakati Paulo analitoa lile pepo la roho ya uaguzi kwenye yule mwanamke, ndio lililosababisha, kwa maana wamelishinda, ndio lililosababisha Efeso iokoke. Na huyu naye alipolishinda hilo pepo, ndio ikasababisha Korea watu wakaanza kuokoka. Wa kwanza ni huyo mama, na kwa sababu yake watu wengi ndio hao waliomfuata waje waone huyo mchungaji aliyewaombea mpaka wamepona. Kwa hiyo kanisa likaanza kuwa na watu, na kanisa likaanza kupata neema mpaka ya kufufua wafu. Wagonjwa wakawa wanapona kiajabu kila mara.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuomba, wakamkamata mkuu wa giza la eneo lile. Yonggi Cho haishii hapo, anasema alipata mwongozo wa kwenda kuanzisha kanisa Japan. Alisema walivyoenda Japan, wa Japani hawasikilizi mtu, wako busy na kazi. Kule ni kutafuta pesa muda wote, watakusikiliza wewe? Lakini anasema Mungu alimpa maelekezo ya kuomba kwanza. Akiwa anaomba, siku fulani maombi yake yalimsababisha tena mkuu wa giza la anga juu ya Japani kumwonekania. Ni kijana wa kiume. Akamwambia, wewe Po, unanisumbua na haya maombi yako. Sasa kwa sababu sitaki kusumbuliwa, niambie nikupe hawa watu. Unawataka wa Japani? Hawa watu ni mali yangu. Lakini kwa sababu ameshakuwa na uzoefu wa kule, kwa hiyo alijua namna ya kumalizana naye. Yaani inatokea kama Yesu alivyotokewa na shetani, akamwambia naweza kukupa miliki za dunia kwa maana ni mali yangu. Kwa nataka uelewe, si tu kwenye eneo la wokovu wa watu, lakini hata kwenye eneo la maisha yako wewe binafsi, unahitaji umshinde mkuu wa giza la anga juu ya eneo. Yule roho anayeshikilia eneo, yule roho anayewatawala watu wa eneo fulani, unatakiwa umshinde. Bila kumshinda, vitu vyako vingi vitakuwa na ugumu, kwa sababu wale wa dunia wanapata neema yake, nitumie neno hilo, kwa kutoa matambiko kwake. Anao makuhani wake, wanaweza kumwambia mhusika toa mbuzi, wanaweza kumwambia mhusika toa mtoto, wanaweza kumwambia mhusika toa mbuzi na pesa kadhaa mpe kuhani wetu, halafu wao wakamfanyia jambo. Sasa wewe kwa kuwa umeokoka, hutaki kumtumikia shetani wala pepo wala mzimu, lazima umshinde kwa nguvu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana-kondoo. Ili damu ya mwana-kondoo ifanye kazi kwenye maisha yako, tulijifunza jana juzi Jumapili, ni kwa ukiri. Unavyotamka yale uliotendewa sawasawa na maandiko yanavyonena, unaifanya ile damu ifanye kazi kwa niaba yako, na unavyoshiriki meza ya Bwana. Vitu vingine vyote achana navyo. Meza ya Bwana unaweza ukafanya nyumbani kwako hata kama ni kila siku. Lakini yale mambo mengine ya kusema sijui maji unayabadilisha we damu, unaanza kumwaga mwaga, sijui unafanyaje, hayo mambo hata kama watu wengine wanakuambia shuhuda, hayo mambo hayana justification kimaandiko. Na mambo yasipokuwa na justification kimaandiko, hata kama watu wanashuhudia, kwa kuwa si kweli, kuna siku havitafanya kazi kwako. Kuna mambo mengine Mungu huwa anaacha yafanya katika ujinga kwa sababu maalum, hasa hawa wanaoanza imani, Waislamu, wanani, Wakatoliki, Mungu anatenda. Lakini wewe ambaye umeshaokoka, umeijua kweli, achana na mambo hayo, fuatisha kila ambacho Biblia inafundisha. Kuifanya damu ya Yesu ifanye kazi na wewe, shiriki meza ya Bwana. Kuifanya damu ya Yesu ifanye kazi na wewe, kiri kilichotendwa na Kristo kupitia mauti ya msalaba na ufufuko wake. Unafahamu, kushiriki meza ya Bwana Hutangazi mauti yake tu, unatangaza na ufufuko wake, kwa sababu anasema mpaka nijapo. Maana yake una declare pia Yesu atarudi mara ya pili. Na kudeclare Yesu kurudi mara ya pili ni nguvu ya ufufuo katika hatua yake ya mwisho. Yaani imefika kilele, kama ni mlima wa Kilimanjaro imefika kilele. Yesu alifufuka akapaa, bado ni nguvu ya ufufuo. Halafu atarudi tena awafufue walio hai na waliokufa na walio hai wabadilishwe. Yote hiyo ni nguvu ya ufufuo. Hapo itakuwa ni at its maximum. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana unatangaza Yesu alikufa, na kwamba alipokufa hakufa tu na wewe ulishiriki. Kwa hiyo yale yaliyotokea baada ya Yesu kufa na kufufuka unapewa, na yale yaliyotokea Yesu anapaa. Maana pale juu kulikuwa na wingu la mapepo na majini, ndio hayo yanayoshikilia maeneo. Yesu alipita, na wakati anapita alipita pamoja na wewe. Kwa wewe una alama, mapepo yanakujua. Ndio maana ukitamka jina la Yesu yanatii. Sasa hiyo iendelee, lazima uendelee kutambua Baba yetu uliye mbinguni. Maombi yako yaambatane na hicho kitu kwamba unakiri kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni baba yako. Na amekuwaje baba yako? Ni kwa sababu unaamini Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yako. Hili ni jambo la kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kumtambua ni baba na ubaba wake kwa sababu namwamini Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Naamini alivyokufa na kufufuka, dhambi zangu zimefutwa. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Nimetengenezewa uwezo wa kumfikia Mungu asiyefikika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kabla hatujaendelea, nilikuwa nataka tu kwa mwendelezo wa mafundisho yetu leo tuangalie mambo matatu ambayo hiyo damu ya Yesu Kristo imefanya katika maisha yetu, halafu tutaendelea na maombi, kwa sababu maombi haya tutakayokwenda kuyafanya sasa yanahitaji ufahamu wa hiki. Kitu cha kwanza nataka nizungumze kuhusu communion. Wenzetu wa Katoliki wametumia neno communion, lakini Kiswahili cha kawaida ni ushirika. Sitakuwa naelezea meza ya Bwana, lakini nazungumza juu ya ushirika. Damu ya Yesu inafanya kuwe na ushirika, ushirika wa wewe na Yesu. Damu ya Yesu inafanya ushirika wa wewe na Yesu kwa namna ambayo huwezi kumtenganisha Yesu na wewe, kiasi ambacho katika ulimwengu wa roho unaonekana wewe na Yesu ni mmoja. Kama vile juisi ya limao imechanganywa na ya embe, namna ya kuitenganisha hata kama ungekuwa na ujuzi wa chemistry haiwezekani. Ni kama vile ambavyo unachukua kijiko unakiweka kwenye jiko la moto, unafika hatua kijiko kinakuwa chekundu kama moto ulivyo. Ndivyo ambavyo wewe umefanyishwa katika Kristo. Ile damu ya Yesu inatengeneza huo ushirika, wewe na Yesu kusiwe na tofauti. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16.
Sura ya 10 mstari wa 16 anasema, kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Biblia ya Kiingereza imetumia neno communion. Ile damu tunayoitumia wakati wa meza ya Bwana inafanya kazi ya kuthibitisha tendo lililotokea na kulifanya hilo tendo lidumu, kwamba sisi tuna ushirika na Yesu. Hebu sema, mimi nina ushirika na Yesu, nimeungwa pamoja naye, kuwa roho moja naye. Ukiniangalia mimi unamwona Kristo, lakini kikawaida unaniona mimi, lakini ukiniangalia unamwona Kristo. Sasa kama unajua hili katika roho, haiwezekani wakati mwingine Freemason awe na nguvu juu yako. Haiwezekani eti kuna kipindi pepo jini atakuwa na nguvu juu yako. Haiwezekani mchawi atakuwa na nguvu juu yako, kwa sababu wewe ni mmoja na Kristo. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu ushirika huu umewezekana kwa sababu damu ya Yesu imetutengenezea mazingira ya kumkaribia Mungu ambaye katika hali ya kawaida hajulikani yuko wapi. Watu hawamjui, lakini damu ya Yesu imetupa uwezo. Angalia Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Kumbuka siku Yesu anakufa, kilichowatenganisha wanadamu na Mungu, ambalo ndilo hilo pazia lilotenganisha patakatifu pa patakatifu na patakatifu, lilokuwa na urefu wa mita 60 kwenda juu, ni mita ni futi 60 kwenda juu. Ilikuwa ni juu sana ambako mtu asingeweza kupanda, alafu hata kama ni mrefu namna gani akachana. Lakini lichanika mara Yesu anakufa tu, likachanika, kwa sababu damu imeshamtoka Yesu toka usiku, na saa zile ameshachomwa sasa mkuki. Yesu damu imemtoka ya mwisho. Kama mwili wa Yesu ulikuwa na lita 5 ya damu, damu yote ilimtoka. Litimie neno na utoa uhai wangu, na uhai wa chenye mwili ni damu yake. Aliitoa damu yake, na kwa damu yake tunapata access. Kwa maana kabla ya hapo dhambi ilitutenga na Mungu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili inasema dhambi ilikuwa imetutenga sisi na Mungu, lakini kwa kuwa damu ya Yesu imefuta mashtaka, imefuta dhambi, imezifuta na kumbukumbu, basi tumepewa uwezo wa kumkaribia Mungu. We have been given access to the presence of God kwa damu yake. Sasa unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa kwenye sifa, unapokuwa kwenye ibada, unapaswa kukumbuka ni kwa damu ya Yesu nimeletwa kuwa karibu na Mungu. Si baada ya kuomba nitamfikia Mungu, nilishaletwa kwenye uwepo wa Mungu. Si baada ya mfungo nitaletwa kwenye uwepo wa Mungu. Nilishaletwa kwenye uwepo wa Mungu, nipo karibu naye. Kuna access, kuna uwezekano wa kumfikia, na nikimkaribia hanikasirikii. Watu wenye mahusiano na watu wanajua unaweza ukayavunja mahusiano yako na baba yako, ikawa unapomkaribia anakukasirikia. Unaweza ukavunja mahusiano na mume wako, ikawa unapomkaribia anakasirika, anataka uende mbali.
Inaweza ikawa hivyo na mke wako, inaweza ikawa hivyo kati ya mtoto na mtoto, lakini ndivyo ilivyokuwa kati yetu na Mungu. Damu ya Yesu ikaondoa hicho kiambaza kilichotutenganisha, tukawa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo access to God ilitengeneza pia access to his people. Kwa hiyo tuna ukaribu na Mungu, na wakati huo huo tuna ukaribu na taifa lake la Israel. So the access to God gave us access to the Israelites. Kwa hiyo haiko tena tofauti kati yetu na hao Waisraeli. Walichoahidiwa tumeahidiwa, walichopokea tunapokea, alichotendewa Ibrahimu tunatendewa. Ndiyo maana vitabu vya manabii na vitabu vyote vya Agano la Kale ambavyo vinaelezea dini ya Musa ya Waisraeli vinakuwa ni vitabu vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kinachoelezwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Kuna kipindi nilikuwa nasoma mistari hii siielewi, lakini sasa naelewa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza anasema hivi, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo tulilolisikia ni neno la Mungu ambaye ni Yesu, tuliloliona kwa macho. Yohana na wenzake 12 walimuona Yesu kwa macho. Tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima ambaye ndiye Yesu. Na uzima huo ulidhihirika, ndio Yesu kuzaliwa, neno likawa mwili, na huo mwili unaoitwa Yesu ukazaliwa na Mariamu. Unaona, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hapo bado namzungumzia habari ya Yesu. Unaweza ukaelewa hii ni lugha nyingine ya ile injili yake huyu huyu Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu naruka mstari wa 14. Ndicho anachozungumza hicho hicho. Sasa anaendelea anasema, hilo tulioliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Twawaandikia haya ili furaha yenu ipate kutimia. Sasa maana yake nini maneno haya? Tunapohubiriwa sisi Injili, tunahubiriwa mauti ya Kristo, ambayo maana yake tunaambiwa nguvu ya damu ilivyotuokoa. Tukaamini, tukapokea wokovu. Na kwa sababu ya damu hiyo hiyo tukapokea Roho Mtakatifu. Sasa waliotuhubiria, walipotuambia tukaamini, wametuingiza kwenye ushirika ambao wao wako nao. Huyu Yohana anasema alikuwa na ushirika na Baba. Hakujiweka peke yake, akajiweka na wenzake. Tuna ushirika na Baba, lakini sio ushirika na Baba tu, tuna ushirika na Yesu. Na huo ushirika, tunapowahubiria neno hili la uzima, mtakuwa na ninyi na ushirika huo na sisi. That means baada ya kuamini, hii damu inatufanya sisi, bila kujali sasa uliishi lini ulimwenguni, to be one body. Tunakuwa ni kitu kimoja.
Tunakuwa familia moja. Na sio tu familia, tunakuwa mwili mmoja, kwa maana tumewekewa ushirika. Na hapo sasa hapawi na tofauti ya mzungu na Mwafrika, hapawi na tofauti ya mwanamke na mwanamume, hapawi na tofauti ya tajiri na maskini. Tunakuwa sehemu ya Kristo kwa sababu ya nguvu ya hiyo damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yaliyotokea kwa wengine yatatokea hata kwetu, kwa sababu kilichotokea kwa yule ndio hicho hicho kilichotokea kwa huyu, ndio hicho hicho kilitokea kwa huyu, ndicho hicho hicho kilitokea kwa yule na yule na yule na yule na yule, na wote kwa pamoja tunakuwa mwili mmoja, tunakuwa kitu kimoja, na Kristo akiwa kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachofanya hayo ni damu ya Yesu, kwa sababu background zetu haziwi tena na maana. Ukimwamini Yesu unabadilishwa maisha yako kiasi ya kwamba kilichokuweko huko nyuma ni immaterial. Tunakuwa tu hatuoni mabadiliko kwa sababu hatutaki sana kuamini kila kilichoandikwa. Tunaamini tunayoyaona kwa macho. Lakini Mungu atusaidie tuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya yote hayawezi kufanikiwa kabla kwanza jambo lingine lilotajwa kwenye Waebrania 9 mstari wa 13 halijafanyika. Hebu tusome wote Waebrania 9 mstari wa 13. Haya mambo ni mambo tunayotakiwa kuwa tunayakiri na kuyasema. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Unafikiri kilichomfanya Adamu akimbie, hata kama anajua Mungu ananiona hata huko, kilichomfanya akimbie uwepo wa Mungu ni dhamiri. Kinachonifanya mimi niamini kwamba tuking'ang'ania dhambi, hata mbingu zikifunguliwa tukaambiwa kila mmoja ingia tu mbinguni, wako watu ambao hawataweza kuingia kwa sababu ya nini? Ya dhamiri. Mtu kama mlikuwa mnamsengenya jambo baya, kila mmoja anazungumza chake, huyu mtu mbaya kabisa, kwanza mimi nataka nimuue tu, sijui ni, afu ghafla akatokea. Yule mtu akitokea, hamui na ujasiri naye, yeye anaweza akawachangamkia, lakini ninyi hamui na ujasiri naye. Kwa sababu gani? Dhamiri. Watu wa psychology wanaeleza sana kinachovunja mahusiano na watu sio ukubwa wa kosa. Kinachovunja mahusiano kati ya watu ni ile hali ya kujisikia mwenye hatia. Kwa hata kama mwenzako anakupa no sweat, we ni rafiki yangu, we ni ndugu yangu, wewe kwa yale uliyoyafanya unaona sistahili, bora tu nikae huku, kwa sababu ya dhamiri. Sasa kinachotufanya tuwe na ujasiri wa kuja kwa Mungu, tukafanya ibada, tukaja kwa Mungu, tukafanya maombi na tukapenda uwepo wa Mungu, ni kwa sababu dhamiri zetu zinasafishwa. Damu ya Yesu inafanya kazi ya kupaji. Kupaji Ni ufuaji ule ambao tulikuwa tunafua zamani tukitumia sabuni ya mche, halafu maji yanatiririka kwenye jiwe, nguo ngumu kama kaki zile kaptura zetu tulikuwa tunavaa kwenda shule imechafuka sana, kuisafisha, you purge it, unaipiga piga pale, unaweka sabuni, unapiga piga mpaka iwe safi. Usafishaji wa hivyo wangapi wanaweza ka identify with me? Yaani unaona ulishawahi kufanya hivyo? Hata mablangeti, kuna mablangeti fulani zamani yalikuwepo, ili myafue mnafanya hivyo. Sabuni, hatukuwa na sabuni za unga, tuna sabuni ya mche, tunapaka tunapaka mpaka inakuwa na povu, alafu unafanya namna hii, unageuza unageuza mpaka iwe safi, alafu mwishoni ndio unafanya hivi. Sasa kufanya hivi ndio kunaitwa purging. Ni kusafisha kuhakikisha kwamba hakuna uchafu unabaki, nguvu inatumika. Sasa damu ya Yesu sio sabuni ya kuondoa uovu wetu. Damu ya Yesu inasafisha kabisa, inaondoa hayo makunyanzi, maloloso, manini yanaondoka, na kwa hiyo unajisikia mwepesi. Kwa hiyo una ujasiri wa kumkabili unayejua kabisa ulimkosea, kwa sababu ile damu inakupa no sweat, inakupa uhakika hakuna tena kitu kati yenu. Yeye anakupenda na wewe unampenda. Yeye anakukubali na wewe unamkubali, na mahusiano yenu ni mazuri kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo unajimwaga. Sasa hili likiwepo ndio linaloleta hiyo kuwa karibu na Mungu. When your conscience is purged, then your access to the presence of God is intact. Na unaenda katika uwepo wa Mungu kwa ujasiri, kama alivyosema kwenye Waebrania 4:16. Na kwa hiyo kinatimia nilichoanza nacho cha ushirika kati yako na Mungu. Unaongezeka. Na kama kanisani watu wote wangelishika neno kama lilivyo, yani tungejua vile ilivyo sisi ni ndugu zaidi ya ndugu wenzetu wa damu, na tungetakiwa kujaliana, yani hata zaidi ya tunavyofanya kwa ndugu zetu wa damu, kwa sababu ukweli tulikuwa tumekufa. Sasa tumezaliwa upya, na kilichotufanya tuzaliwe upya ni damu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ambayo kwenye somo letu linalofuata nakuja kukuelewesha jinsi gani damu ndio inayofanya Roho wa Mungu aje kwenye maisha yako. Kabla ya damu, Roho Mtakatifu hawezi akaja. Kama amekuja kabla ya damu, basi wewe utakuwa una kitu kingine, sio Roho Mtakatifu. Ni somo letu Jumaa Alhamisi. Lakini sasa nataka tuingie kwenye maombi. Muda wangu kama unaenda, lakini bado tunao. Hebu naomba sasa wote tuangalie Timotheo wa pili. Maombi bado yanaendelea. Tulikuwa tumeomba, wale mliochelewa tulikuwa tunaomba kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya kanisa juu ya pembe inayojiinua na ikaonekana kulishinda kanisa la Mungu. Lakini tukaanza kushughulika na maombi ya nuru ile ile dhidi ya wezi wa hatima na wanaoharibu hatima. Tumeomba kwa level ya binafsi na level ya kanisa. Tumezungumza juu ya roho ya stagnation, roho ya kutuama. Tumeomba kwa level yetu binafsi na level ya kanisa. Tumeomba pia juu ya dhidi ya roho za ngojezi, kama vile wale walinzi waliokuwa wanazuia Yesu asifufuke, na hata akifufuka waseme ameibiwa na nini. Ilikuwa inapambana na nguvu ya ufufuo wa Yesu. Lakini pia tukawa tunaomba dhidi ya roho za vizuizi na upinzani. Roho za vizuizi na upinzani. Sasa hivi nataka ukumbuke tulikuwa tumeshaanza kukiombea kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 17. Sasa leo tutakiangalia kwa lugha nyingine. Tuliona nyoka yule anayegonga kisigino cha farasi, na farasi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 17 tulisema huyo ndiye msaidizi wa hatima. Akisha ng'atwa na nyoka anaanguka na kufa. Kwa hiyo mimi niliyekuwa ninapelekwa ninakotaka kwenda kwa nguvu ya farasi, na mimi nitaanguka. Katika maisha ya wokovu, huduma, ndoa, biashara za watu wa Mungu, tunahitaji, maisha tu yote ya dunia, unahitaji watu wanaoitwa wasaidizi wa hatima. Lakini hutokea watu wakawapa sumu, na tukaelewa nguvu ya maombi, twaweza kuondoa sumu ile na kuzuia pia wasaidizi wetu wa hatima wasidhurike. Mungu anakupa msaidizi wa hatima. Unajua, kwa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda kwamba alikuwa amemaliza chuo, hana kazi, lakini kuna baba mmoja, tena ni mzee wa kanisa, akamwambia, wewe nenda ofisi fulani, kazi yako iko pale. Hakusema kwa sababu ya nafasi yake, na yeye alikuwa ni afisa pia wizarani, wizara nyingine tu, anakomwambia aende ni kwingine. Yeye amemwambia mambo aliyoyapata kwenye maombi. Na kama hutaki hiyo kazi, mwambie Mungu. Ndivyo alivyomwambia. Anamwambia shikamoo, wala hajaitika. Anamwambia Bwana Yesu asifiwe, wala hajaitika. Ni mzee wake wa kanisa, amejaa roho, hataki mbambamba. Bwana asifiwe, unachelewesha tu mambo. Nimesema hivi, nenda ofisi ile, kuna kazi yako hapo. Mzee shikamoo, nimesema nenda, kuna kazi pale. Na alivyotii, amefanya kazi ofisi ile miaka 30. Sasa mtu wa namna hiyo ni msaidizi wa hatima. Kuna wengine wasingeolewa bila mtu kusema, kwani unaonaje, si ungemoa yule? Ghafla anasema, kwa kweli, yani sijui nilikuwa nawaza nini, kweli yule atanifaa. Na anahusika kusababisha mambo yawezekane. Anaitwa msaidizi wa hatima. Lakini huwa wanatokea watu wanawaharibu mioyo watu hao. Mtu mwingine anaweza akaamua kukupa mtaji milioni 6, milioni 10, fanya biashara, baada ya miaka kadhaa utanipa bila hata riba. Huyo ni msaidizi wa hatima. Mtu mwingine anaweza akaamua tu kukusomesha shule, anatoa hela zake, wewe tu ufaulu, ila mambo mengine yote ni juu yake. Huyo ni msaidizi wa hatima. Unaweza ukawa mwimbaji akakupeleka studio ukawa na albamu. Huyo ni msaidizi wa hatima. Unaweza ukawa mhubiri kama mimi, akasema napenda mahubiri yako, anakulipia TV, anakulipia redio. Huyo ni msaidizi wa hatima. Lakini watu kama hao wengine hupandikizwa maneno mabaya. Alikuwa msaada kwako, anageuka anakuwa si msaada kwako. Maana yake ameingiziwa sumu ya nyoka, kama inavyosema Mwanzo 49 mstari wa 17, kwamba Gadi atakuwa nyoka anayemuuma nani? Farasi kwenye kisigino, halafu akaanguka. Mwendesha farasi akaanguka. Sasa leo hebu tuangalie kwa lugha nyingine kutoka kwenye kinywa cha Mtume Paulo, kwa sababu watu wengine huwa tunapokuwa kwenye maombi hatui serious sana, kwa kudhani labda maombi ni kwa watu tu ambao hawako kiroho sana.
Lakini tunaweza tukaamini tukakubaliana wote kwamba Paulo mtume alikuwa ni mtu Mkristo aliyekuwa kiroho sana, lakini unakuta anakiri kupingwa na shetani, kuzuiwa na shetani. So opposition came also against this great man of God. Kama ilitokea kwake, inaweza kutokea hata kwetu. Tunapaswa kuwa na ufahamu. Sasa angalia kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 10. Biblia inasema, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Naye ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Jamani, tunajua huduma kadhaa, lakini iko huduma ya mtu anaitwa Iskanda mfua shaba. Hii ni huduma mbaya ya kupambana na mitume, kupambana na manabii, kupambana na wachungaji, kupambana na watu wa Mungu washindwa kufanya walichoitiwa. Sasa tutoke kwenye generality turudi kwenye uhalisia wa kanisa. Tuko hapa tunakuwa na mchungaji, na siku zote mchungaji ni mmoja. Hata wanapokuwepo wachungaji wasaidizi na nani, wote hao ni mkono wa kumsaidia mchungaji, na mchungaji mmoja. Sasa huyo mchungaji Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba wewe ujihadhari sana na mtu alikuwa anaitwa Iskanda mfua shaba. Kuna maneno anazungumza. Haya maneno ni maneno ya kutupinga sisi, na kuna watu wamemsikia. Hao watu Mungu asiwahesabie hukumu, ila yeye. Unaweza ukaona Paulo amewasamehe wale wote, lakini yule aliyehusika hajamsamehe. Na ukitaka kuelewa, angalia Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ni yule yule ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Kwa hiyo ukae ukijua, kwa kuwa kanisa ni hilo hilo, Yesu ni yule na shetani ni yule yule, na watumishi wa Mungu wanabadilika tu majina, lakini utumishi ni ule ule. Kwa hiyo kaa ukijua, wanaweza wakatokea watu wanaitwa Iskanda mfua chuma. Kazi yao ni kupinga maneno ya mchungaji wako. Usijiunge nao kwa sababu unaweza ukapata hukumu. Huyo anayefanya hivi hata hajapewa nafasi ya msamaha.
Walisamehewa wale walioharibika mioyo kwa sababu ya Iskanda mfua chuma. Lakini yeye mwenyewe anaendelea kumwombea kwamba Mungu ampe hukumu anayostahili. Na hapa anasema nimemwachia shetani ili apigwe, ajue ubaya wa kumtukana Mungu. Hilo ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yetu ni nini? Maombi yetu baada ya kuelewa hivi, bado najua watu wengine mnaweza mkawa hamjaelewa. Kuna watu hufika hatua sio tu kwamba wanakupinga, wanaingia kwenye ulimwengu wa roho na wanaweza wakaenda mpaka kwa mganga wa kienyeji. Wanaweza wakaja kanisani wakatengeneza vikao kuharibu jina na kibali cha mtumishi wa Mungu. Watu wa namna hiyo ni watu wa hatari. Paulo anasema anamwachia shetani watu kama hao. Sasa usiwe unapenda sana kanisani kusikiliza mtu yeyote anayepanda jambo baya dhidi ya mtumishi wa Mungu uliyepewa, kwa sababu lengo lake pamoja na kuharibu jina na utumishi wa mtumishi wa Mungu, lengo lake ni kuharibu imani yako, kwa sababu utakapoambiwa mambo fulani imani yako inaharibika. Mpaka leo hivi ukisikia kwenye makanisa huko kuna wengine walishaacha wokovu na kurudi Roma, walishaacha wokovu na kurudi huko kwenye Uislamu, wameacha wokovu wakarudi Anglikana, Lutheran. Sababu maneno mabaya wanayoyasikia makanisani. Usidhani ni fikra za watu, ni shetani anafanya. Lakini unaweza ukawa mjumbe wa Ibilisi, na kama hutaki kutubu, hiki ndicho kimezungumzwa hapa. Inaweza ikatokea hukumu. Sasa sisi tumwambie Mungu, roho yoyote ya namna hiyo inayopambana na kanisa hili, roho yoyote ya namna hiyo inayopambana na utumishi wako, ikutana na moto wa Roho wa Bwana, kwa sababu roho za namna hiyo huzuia hatima ya kanisa. Ni kama yule nyoka anayeng'ata farasi. Usipende sana kuwa mwepesi wa kupewa maneno, na pia usipende wewe kutumika na Ibilisi kuharibu hatima ya kanisa. Kanisa ni bustani aliyoipanda Mungu. Chochote kinachoharibu kanisa ni sawasawa na mimi nikiwa na bustani yangu, kama kuna magugu na yang'oa. Hicho ndicho kinachotokea katika maisha ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo maombi yetu tutasema hivi: kila roho inayochunguza kwa undani maisha yako, tunarudi tena kwenye hicho nilichokuwa nasema mwanzo, monitoring spirits, ili kuwapelekea wasiokupenda, tunatangaza hukumu dhidi yao. Chochote walichofanya kwamba nyota ya mafanikio yako iharibike na hayo mafanikio yasikufikie, tunawaachia moto wahusika. Lakini kingine, mahali popote ambao kitu cha namna hiyo kimefanyika, pia tunaachia moto. Ni maombi tunayotakiwa kuyafanya na Mungu atafanya. Kingine, mnyang'anye nguvu Iskanda mfua chuma, mnyang'anye mamlaka, mfanye apooze mamlaka yake, nguvu yake ipooze kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine ni kama vile wana uvuvio. Anaweza kuweka maneno mume na mke mkaachana. Anaweza kuweka maneno ndugu mliozaliwa damu moja, baba na mama mmenyonya nyonyo moja, mkasema wewe sio ndugu yangu tena kuanzia leo. Kumbe ni maneno ya kutengeneza ya mtu. Kuna watu wa hivyo. Sasa ukifanya hivyo na kwa kanisa, unaweza ukakutana na hukumu ya Mungu kama tunavyoiona hapa. Sasa sisi tunaomba mbele za Bwana, hatujui yeyote, lakini kwa sababu ni mambo yapo kwenye Biblia, tunataka tupambane na roho yoyote ambayo inaweza ikawa inaharibu hatima ya kusanyiko hili. Roho yoyote ambayo inaweza ikawa inapambana na chochote chema cha hili kanisa, tunakipelekea hukumu kwa nguvu ya Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Iskanda mfua chuma. Tusimame. Sijui tumeelewana nilivyoeleza? Tumeelewa eh? Kwa leo tunaomba kwa ajili ya kanisa, lakini unaweza pia ukajiombea kama una kampuni au una kitu cha namna ya taasisi. Hii inafanya kazi kwenye maisha ya watu kwa namna hiyo. Au una huduma, basi unaweza ukaomba maombi yanayoelekeana na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tunaposema moto, fire, huwa tunamaanisha tuna activate kitu kwenye ulimwengu wa roho cha kivita. Kama Paulo na Sila walivyokuwa wanaomba, milango ya gereza ikatikiswa, ni kwa sababu malaika wa vita wanaoitwa enzi walishuka kwa sababu ya maombi waliokuwa wanayafanya. Hatuna dakika nyingi, naomba tuombe. Tuombe. Naomba tuombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako leo tukimleta mbele zako Iskanda mfua chuma. Leo hii yawezekana hayuko mtu mwenye jina hilo, lakini kazi zake zaonekana. Tunamleta mbele zako leo na ni kwa hukumu. Mkono wako umhukumu yeyote aharibuye kusanyiko lako kwa maneno, kwa kupanda fitina, kwa kutafuta faraka, kwa kuleta uzushi, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Yeyote anayepanda chuki, yeyote anayepanda faraka, yeyote anayepanda watu wasimwamini mtumishi waliyewekewa, tunatamka hukumu juu yake. Tunamwacha mikononi mwa Ibilisi apate kupigwa, apate kujua ubaya wa kumtukana Mungu katika jina la Yesu, apate kujua ubaya wa kuharibu kanisa lako katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Twaita utendaji wako dhidi ya yeyote anayeharibu hatima ya kanisa la Chemichemi za Uzima. Yeyote anayetaka kazi yako mahali hapa isiende vizuri kwa kutanish image ya watumishi wako, kwa kutanish image ya watumishi wako, kwa kupanda hali ya kwamba wasiaminike, kwa kusababisha mateso, kwa kusababisha watu wapate shida, katika jina la Yesu tunapeleka hukumu juu yake, tunapeleka moto juu yake, tunatamka moto kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rikatori bakosande rebeka mailabo remendo nalimagojanda rezegetori bagojanda rezegetori bagoziga rezegetori bagojanda yekendo nalimakoria bakosika rababo rababosha yekete yeseko taria bakoshanda rika na makunda rebeka mailabo, katika jina la Yesu. Iskanda mfua chuma wa kizazi cha leo anayepambana na hatima ya kanisa la Chemichemi za Uzima, anayepambana na utumishi na huduma ya mchungaji Emanueli, tunatamka leo hukumu yako ije juu yake katika jina la Yesu. Huyo anayeachilia sumu ili farasi aliyetubeba aanguke, Baba, tunatamka hukumu juu yake kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Lakini rehema zako Baba ziwe juu ya wale ambao walidanganyika Walishawishika kwa sababu ya kumwamini mtu huyo, lakini hukumu yako iwe juu yake, Iskanda mfua chuma. Katika jina la Yesu ninaikamata roho hiyo. I arrest that demon spirit. I command judgment upon it in the name of Jesus, the Son of the living God. I release fire over it. I release fire over it in Jesus' mighty name. Rekonda no makusha yeseketori bakoshanda anzemendo na limagoshanda remegozi ndere bagama ilabo. Kila mwanadamu aliyejiunganisha na ulimwengu wa giza kutafuta kuharibu hatima ya kanisa hili, kutafuta kuleta mateso uliomweka juu ya kusanyiko hili, Mungu wa majeshi, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka hukumu juu yake. Renseneremeinda remeshokansina ramando na rimagajanda rezegeto rikapokasina, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka hukumu juu yake, tunatamka moto kwa jina la Yesu. Rabosa yeketokapokasinda remendo na rimagojanda. Umesema utalijenga kanisa lako ambalo malango ya kuzimu hayataliweza, malango ya kuzimu hayatalishinda. Tunatamka Baba, kanisa lako la chemichemi za uzima, wewe mwenyewe ulilinde, upigane vita dhidi ya vita vyote ambavyo kanisa linapigana, kwa maana ni vita vyako, katika jina la Yesu. Chochote kinachozuia ukuaji wetu, chochote kinachozuia hatima yetu kufikiwa kwa haraka, tunakipiga kwa mamlaka ya maombi, kwa mamlaka ya maneno ya maombi yetu siku ya leo, katika jina la Yesu. Rikando na limayanda anshemezondano na magulira regezogando na limayanda hanshemento na limakosanda. Yeyote anayewashawishi waumini, yeyote anayeshawishi watumishi tunaotumika pamoja nao, yeyote anayevunja moyo wanaojitoa kulisaidia kanisa, yeyote anayeharibu, katika jina la Yesu, mkono wako we juu yake kwa hukumu, mkono wako we juu yake kwa hukumu. Baba, pigana upande wa kanisa lako katika jina la Yesu. Remendo na limakoshanda rasakando na limayanda anjemezonda na magulira rakesokato rakatori bakosanda anderebakansina rikano na makunderebekama ilabu. Kila upinzani uliovuviwa kipepo, kila upinzani uliovuviwa na shetani dhidi ya kazi yako mahali hapa Baba, tunauleta mikononi mwako tukitamka hukumu juu yake. Moto wa Roho Bwana uteketee kwa moto wa Roho Bwana, uteketee kwa moto wa Roho Bwana. Roho inayopingana na kazi ya kitume tunayoifanya mahali hapa, roho inayopingana na kazi ya kinabii tunayoifanya mahali hapa, ikutane na mkono wako ulio hodari, ikutane na uweza wako, ikutane na moto wa Roho Bwana. Resekota reseketori bakoshanda yakando na limayanda anjemezonda nora makulira rebekosando na limayanda anshemendo na limakuria rababosakata rekotari bakoshanda anshemendo na limayanda remesokando na limakulira arebekosando na limayanda rikana na makunda anshemendo na limakulira. Alichokusudia kimrudie yeye, alichokusudia kimrudie yeye, alichopanda akakivune katika jina la Yesu. Rebekoshanda anderebekamailabo ondariarabagoshanda remezogando nalimagolira roboboza roboboziga rikatoria majonda yekensina lamayanda hanshemembo kasanda rikanora makunda rebekamailabo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Watu wote tuseme amen. Naomba sasa usimame. Naomba usimame, nyosha mikono yako miwili juu. Sema maneno haya: kwa jina la Yesu tunaifunga roho na huduma Ya Iskanda mfua chuma, kwa jina la Yesu, mkono wako wenye nguvu umhukumu, na roho ile isifanikiwe chochote kwa upande wa kanisa lako. Tunatamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, chemi chemi za uzima uokolewe na mkono, mkono wa Iskanda mfua chuma. Chochote alichokusudia juu yako kisifanikiwe. Tunapinga utendaji wa wale wezi wa hatima kwa jina la Yesu. Chemichemi za uzima uokolewe na wezi wa hatima. Wezi wa hatima tunawatumia moto, moto wa Roho wako, e Mungu wa majeshi, ukapate kuwa juu yao. Tunatamka moto. Mara ya kwanza tunasema moto, mara ya pili moto, tunasema moto mara ya tatu. Sema tena, sema tena, sema tena. Moto ukawe juu yako kwa ukamilifu. Roho inayoharibu hatima, roho inayoiba hatima ya kanisa la Chemichemi za Uzima, tunakuja kinyume na wewe, tunakunyang'anya mamlaka, tunakupinga kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu ya kanisa hili katika jina la Yesu. Tunatamka chemichemi za uzima ukue na kuongezeka, ukawe vile ambavyo Mungu alikusudia uwe. Wanao wakue, watumishi ndani mwako wakue, wafanya biashara ndani mwako wakue, wanataaluma ndani mwako wakue, ukue na uonekane, na utukufu wako uonekane, kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja na wewe. Katika jina la Yesu, moto uwe juu yako, wewe roho itendayo kazi kama ya Iskanda mfua chuma, tunatamka moto juu yako, moto, moto, moto juu yako, Iskanda mfua chuma, moto juu yako, moto kwa jina la Yesu, moto we juu yako milele. Huna mamlaka juu ya kanisa la Chemichemi za Uzima. Roho ya uasi, roho ya uharibifu, huna mamlaka juu ya huduma za kanisa hili, huna mamlaka juu ya uchumi wa kanisa hili, huna mamlaka juu ya ukuaji wa kanisa hili, katika jina la Yesu. Chemichemi za uzima ukue na kuongezeka, uzidishwe, uinuliwe, ufikie kilele cha utukufu ulichokusudiwa na Mungu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Amen. Amen.
Rakantariamo. Nyosha mikono yako miwili juu. Amen.